Yo, mambo vipi? Karibuni tena hapa ni Swift Media. My name is MJK na niko hapa na Heavy J.
Ehe.
Ni aje bro?
Si hata hivi je, mheshimiwa mtarajiwa wa Lang'ata.
Aha. Ah, bado hujaweka kando, bado una pigana pigana.
Iko iko iko.
So manze, nimekuwa surprised kukuona hapa, sikutarajia utakuja kwa sababu ya vile ulikuwa umejamia Omosh manze.
Ehe. Ah, si mimi huja mdaka mbili tatu hivi alafu kesho niko tu sawa.
Aha. Mbona ulikuwa umejam?
Ni kwa sababu ya umbwaka ni alikuwa ameleta pale.
Na pia kitu ingine yenye nimejiuliza, nilikuwa natarajia nipate hii nyumba imejaa vitanda nini nini kwa sababu Aha.
Bado kuna finishing kidogo za ndani umecheki ndio zinamalizwa malizwa, then the team from Savic Furnitures will come on board, alafu ataingiza hizo mavitu.
Aha. Aha. Mhm. Wow, Jalango, we ni CEO wa Arena Media.
Kabisa.
Arena Media inashughulika na vitu gani?
Below the line and above the line marketing agency, events, activation, product activation, TVCs, and definitely Jalango TV.
Mhm. Okay, about Heavy J, kulikuwa na record label. Hiyo record label bado iko na kuna wasanii wenye wako ndani?
Heavy J, Heavy J iko ndani, wasanii ndio sijapata. Wasanii ni wengi mpaka na shangaa tutaanza na nani.
Na si unisign?
Wewe unaweza imba? Basi twende kazi ehe, nipe rap hapo.
Naweza imba. Si rap, mi imba.
Hebu imba tusikie.
It's like a dream that one day ni
Wacha umbwake. Sasa hiyo dream yako wachana nayo, wewe endelea kufanya tu na Swift Media KE.
Naendelea tu kuhoji watu. Swift Media. So Jalango, nataka uambie wasee kitu moja hapa, wasee wenye wanakunywa pombe pombe nini cause Omosh aliacha.
Pombe ni tamu.
Mhm. Ah, ni tamu?
Pombe ni tamu, pombe ni mzuri, lakini usiwache pombe ikucontrol.
Ah. Ah. Aha.
Una control, una nini?
Aha.
Hata kwa Biblia inasemekana ni dawa ya tumbo.
Aha. Mhm.
Na hata nini, miujiza ya kwanza Kristo alifanya ilikuwa ni gauge.
Mhm.
So uchunge nayo isiwahi kukucontrol.
Mhm. Wow. Thank you so much.
Do not let drugs control you.
Aha.
That's the one biggest thing.
Okay, hebu tuelezee kwanza kwa niliona ukiwa huko Lang'ata kwenye unasimama, nikaona umeenda kwa streets zingine hapo ukapata kuna wasee wamebomokewa, nyumba ilichomeka. Hebu tuelezee nini ilikuwa imehappen huko?
Hiyo siku nilikuwa nimeitwa huko, watu wangu wa Lang'ata wanajua, nilikuwa nimeita, kulikuwa kumebomolewa, mvua ilikuwa imenyesha sana, so nilikuwa niwapelekea chakula, nilikuwa nimewapa mask nini na vitu za COVID pia, lakini Lang'ata kazi iko.
Mhm. Mhm. Ni nini mpya unataka kuwaletea wasee wa Lang'ata?
Mazee niliona vitu, yani Lang'ata kuna tabu sana, mpaka huwezi kubali ni constituency iko tao kabisa.
Mhm. Mhm.
Unajua palido utumiwa, ili niuma sana. Mpaka leo mazee Lang'ata pia kuna shida ya maji.
Wow.
Imagine. So that is going to be one of the biggest agenda, kuhakikisha that piped water inakimbia kama kitu kingine kwa hapo Lang'ata kijijini, iwe South C, iwe High Rise, iwe ni Raila Village, iwe Mugumoini, iwe Rongai, maji lazima ikuwe inatembea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
About Jalango TV sasa. Jalango TV imekuwa ika blow ikakuwa ni TV moja kubwa sana na imegrow kwa muda mchache, imepata following kubwa sana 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 sana.
Kazi, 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 hakuna kulala pale.
Are you planning kuiweka kwa airwaves like kama TV zingine au ni online tu?
No, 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 no. Hiyo iko tu, hiyo Jalango TV ni Jalango TV tu hapo online. Iko tu kama hii Swift Media.
Aha. Mhm.
Ile ni kubwa kuliko ma TV zingine ziko huko kwa main media.
Na tumeona hapo kuna dem mwenye huwa ana host hapo na wewe are you planning labda kupea wasee wengine job cause sasa ukiingia kwa siasa?
Nataka kuweka kama wase kama 10 wengine waingizwe pale Jalas TV.
Mhm.
Content inatoka huku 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 wapi nini?
Wewe ulala saa ngapi?
Nikikufa nitalala.
Juu asubuhi uamke saa 10 uende Kisii. Tena?
Mamkutano, ma meetings nini, ma activations, ma adverts, Jenga na Alex na Jalas hizo zote.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
So nikidedi nitalala.
Jana ulikuwa unasherehekea 1 year kufanya kazi na Kamene.
Mara hiyo hiyo imekuwa tamu sana.
Imekuwaje?
Udemu unaweza unaamka kila siku unaona dem mrembo. Wewe ukiamuka mtu wa kwanza unaona ni bibi yako ni mrembo, ukifika juu tena mwingine mrembo tena unafurahia tu.
Ehe. Mwingine mrembo. Sasa umevumilia aje ba? Hey, si umevumilia sana basi.
Hakuna kuvumilia pale, ni kazi kazi mazee.
Aha. Aha.
Umecheki Kiss saizi tena imeenda number 1 radio station.
Aha. Mhm. Kuna wase walikuwa wanaingiza story eti labda Jalango na Kamene.
Basi unacheki walikuwa wanaingiza story, hawakuwa wanajua noma ni noma, tukiingia tuna overtake inakuwa ni kubwa.
Mm. Mhm. Ehe.
Sasa hata wanashangaa hawajui wajifiche wapi.
Ehe. Tofauti ya Kamene na Alex Mwakideu.
Alex ni mwanaume wewe. Sasa wewe unaweza pima Alex na nani na Kamene?
Ah, ni nani
Unaweza imagine unaamka kila siku na una sura ya mwanaume na huku na wewe utaenda job wapi?
umelearn nini kutoka kwa Kamene?
Kamene.
Mm.
Patience nini, kazi fiti and all that.
Mhm.
Alex unajua ni best friend wangu.
Mhm.
Sasa kuna kitu ya kusema pale sisi tu.
Na nyumba yenyu imefika wapi by the way?
Ile inaisha.
Ah, kwa hiyo tutakuja kuifungua kama hii ya Omosh.
Ile inaisha. Sasa ile si ya kufunguliwa, ile ni party.
Eh.
Ile ni party, ile ni concert.
Mbuzi sita hapo, ng'ombe kama zote.
Concert, concert.
Hey.
Ile iko na performance.
Hey.
Elena ni Sauti Sol, bro. Wewe unasema nini?
Hey. Na sisi sasa tuko hapo tukichachisha.
Noma sana.
Au sio?
Thanks, bro.
Manze, thank you so much Heavy J. Thank you so much. Manze, asante sana. Ambia wase wa subscribe hapa.
Swift Media, any day, anytime.
Aha.
Subscribe Kenya's number one online TV, the Swift Media.
Swift Media KE. We are out.
Waze buda.
Asante. Hey, hey, Heavy J. Yo, mambo vipi? Karibuni tena hapa ni Swift Media. My name is MJK na niko hapa na Heavy J. Ni aje bro?
Si hata hivi J, mheshimiwa mtarajiwa wa Lang'ata.
Aha. Ah, bado hujaweka kando, bado una pigana pigana.
Iko, iko, iko.
So manze, nimekuwa surprised kukuona hapa. Sikutarajia utakuja kwa sababu ya vile ulikuwa umejamia Omosh manze.
Ehe. Ah, si mimi huja dakika mbili tatu hivi alafu kesho niko tu sawa.
Aha. Mbona ulikuwa umejam?
Ni kwa sababu ya umbwaka ni alikuwa ameleta pale.
Na pia kitu ingine yenye nimejiuliza, nilikuwa natarajia nipate hii nyumba imejaa vitanda nini nini kwa sababu Aha.
Bado kuna finishing kidogo za ndani umecheki ndio zinamalizwa malizwa, then the team from Savic Furnitures will come on board, alafu ataingiza hizo mavitu.
Aha. Aha. Mhm. Wow, Jalango, we ni CEO wa Arena Media.
Kabisa.
Arena Media inashughulika na vitu gani?
Below the line and above the line marketing agency, events, activation, product activation, TVCs and definitely Jalango TV.
Mhm. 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 Okay, about Heavy J, kulikuwa na record label. Hiyo record label bado iko na kuna wasanii wenye wako ndani?
Heavy J, Heavy J iko ndani, wasanii ndio sijapata.
Mhm.
Wasanii ni wengi mpaka na shangaa tutaanza na nani.
Na si unisign?
Wewe unaweza imba? Basi twende kazi, ehe, nipe rap hapo.
Naweza imba. Asi rap, mi imba.
Hebu imba tusikie.
It's like a dream that one day ni
Wacha umbwake. Sasa hiyo dream yako wachana nayo, wewe endelea kufanya tu na Swift Media KE.
Naendelea tu kuhoji watu. Swift Media. So Jalango, nataka uambie wasee kitu moja hapa, wasee wenye wanakunywa pombe pombe nini, cause Omosh aliacha.
Pombe ni tamu.
Mhm. Ah, ni tamu?
Pombe ni tamu, pombe ni mzuri, lakini usiwache pombe ikucontrol.
Ah. Ah. Aha.
Una control, una nini?
Aha.
Hata kwa Biblia inasemekana ni dawa ya tumbo.
Aha. Mhm.
Na hata nini, miujiza ya kwanza Kristo alifanya ilikuwa ni gauge.
Mhm.
So uchunge nayo isiwahi kukucontrol.
Mhm.
Yes.
Wow. Thank you so much.
Do not let drugs control you.
Aha.
That's the one biggest thing.
Okay, hebu tuelezee kwanza kwa niliona ukiwa huko Lang'ata kwenye unasimama, nikaona umeenda kwa streets zingine hapo ukapata kuna wasee wamebomokewa, nyumba ilichomeka. Hebu tuelezee nini ilikuwa imehappen.
Hiyo siku nilikuwa